Baba, mimi sijasema kwamba nyinyi mgombane, wala sikusema kwamba umfukuze yule mwanamke pamoja na mtoto wake. Tayari mimi nilishakusamehe kitambo kabisa, na niliamua kuachilia hilo kwa sababu niliona hakuna mahali ambapo nitafika nalo. Tayari mamangu alishafariki na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kumrudisha. Hata kama ningesema kwamba nimenuna ama sitaki kuzungumza, bado utabaki kuwa baba yangu kama ulivyosema, na nitakuheshimu pia kwa kuwa baba yangu.
Blessing, nisingeweza kukaa na yule mwanamke asiyekupenda. Yule mwanamke hataki kabisa kukusikia. Sitaki tena kukupoteza. Tayari nilishakupoteza awali. Kidogo tu ningekusahau kama mtoto wangu. Nawezaje kuruhusu kitu kama hicho? Siwezi hata dakika moja. Nataka ulielewe hilo na uliweke hilo katika akili yako. Nitakutunza na kukulea pia. Nataka sasa hivi niwe na wewe karibu.
Sikatai baba, na sisemi kwamba alichokuwa nakifanya mami ni kizuri, lakini pia sio kitu kizuri kumfukuza yeye, na sijui alipoelekea. Baba, mimi ni mtu mzima sasa, najua lipi jema na lipi ambalo sio jema. Najua pia kutofautisha kila kitu. Kwa hiyo baba, tafadhali, mimi nakuomba mrudishe mkeo, usikatishe furaha yako kwa sababu yangu.
Mwanangu, sijui niseme nini, lakini kiukweli mimi yule mwanamke tayari nimeshamalizana naye. Tayari nimeshamwambia aende huko anakoelekea, kwa sababu kwangu mimi hana thamani. Ni mtu tu kama walivyo watu wengine, na siwezi kumruhusu kabisa akaweza kuharibu imani ya maisha yangu kwako. Na kupenda na kukujali, na usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Kama umeamua hivyo baba, sawa. Mimi niseme nini sasa?
Huwezi kuja katika nyumba yangu na kumpangia mke wangu namna gani ya kuishi katika maisha yake. Alafu kitu kingine, kama unaweza kukaa hapa bila kumsaidia kitu chochote mke wangu, maana yake ni kwamba hutaki kabisa kuweza kukaa hapa nyumbani. Sasa mimi niseme hivi, hapa sio nyumbani kwako. Ulikuwa na nyumbani kwako ukashindwa kupatunza kama mwanamke mwenye akili timamu, ukapaacha pakaharibika. Mimi niseme nini? Niseme kitu gani? Sitaki kabisa kuweza kukuona hapa kwangu ukiwa unapiga kelele.
Unajua kuna wakati mwingine najitizama na kujiuliza wewe kama kweli kaka yangu. Unaona yale mambo ambayo anafanya mke wako, unaona kweli ni mambo ambayo yana furaha? Hivi nikuulize wewe Richard, una akili timamu kichwani mwako au kuna nati moja imekatika? Mimi ni dada yako, nimezaliwa na wewe tumbo moja. Mimi sio mtu baki, mimi ni mtu wa karibu kabisa na wewe. Hulioni hilo eh? Huyu mwanamke anaweza kukusaliti wakati wowote.
Kama wewe ulivyoamua kumsaliti mume wako mpaka akakufukuza, kwa sababu yule mwanaume hawezi kukufukuza kwa kitu kingine zaidi ya usaliti. Mange, usinipangie ni namna gani ya kuishi nyumbani kwangu na familia yangu. Unajua kabisa mimi nampenda mke wangu kuliko kitu chochote. Huwezi kunisaidia chochote. Nimekuwa katika jua, niko na mke wangu na mtoto. Nimekuwa katika mvua, niko na mke wangu na mtoto. Na pia katika furaha, niko na mke wangu na mtoto.
Kwa nini kila wakati unataka kuniadhibu kwa makosa niliyoyafanya? Ni kweli nilifanya makosa, ni kweli sikufanya vitu vizuri, lakini hupaswi kuniadhibu kwa makosa niliyoyafanya hata dakika moja. Wewe ni mtu wa namna gani, Richard? Tayari nimeshaomba msamaha, unataka mpaka nifanye nini? Nivue nguo mpaka ndipo uweze kuelewa kwamba mimi nimekuomba msamaha? Ama nipige kelele wapi ndipo uweze kujua kwamba mimi nimeomba msamaha? Sio jambo zuri.
Mange, umeshakaa hapa nyumbani kwangu cha kutosha. Tafuta sehemu ambayo utakwenda kukaa, kwa sababu nakujua dada yangu, wewe ni kivuruge. Huwezi kukaa na mke wangu pakawa na amani hapa. Umetoka huko ulikotoka na urudi huko ulikotoka kwa amani.
Mwanangu, nikisema kwamba nitakufukuza, huo ni uongo. Au hata nikipiga kelele nikasema sijui ni nini kitatokea, bado pia itakuwa ni uongo.
Mimi niseme tu mwanangu, kiukweli pole sana, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Mimi kama mzazi siwezi kukutenga wala kukuumiza na kukuacha ukiwa unateseka.
Mama, nilichokuwa nataka tu ni sisi tuweze kutoka katika haya maisha ya shida. Najua nilikuwa mjeuri na wakati mwingine ukiniambia kitu sikusikilizi. Lakini niseme neno moja tu mama, najutia. Mpaka mimi kufikia hatua hii, najutia mama yangu. Sijui ni mgeni wa nani. Sijui nimebakiza siku ngapi katika hii dunia. Lakini ninachojua ni kwamba ninajuta. Na maumivu niliyokuwa nayo ni makali.
Hatuwezi kusema labda ungefanya hivi, ungefanya vile, ama nini kingetokea. Mabadiliko yangeweza kutokea. Hakuna. Tayari limeshatokea. Inabidi mwanangu ulibebe kama lilivyokuja. Kiukweli linaumiza, lakini hauna njia nyingine zaidi ya kupambana nalo. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukisema zaidi ya kupambana. Niseme tu hivyo mwanangu.
Nakuelewa mama, na nasikia uchungu sana. Kiukweli mimi niseme kitu kimoja tu. Katika haya maisha sikuwahi kutarajia kama kuna siku itakuja kuniweka chini na kupata maumivu kama ninavyopata sasa hivi. Sikuwahi kufikiria kama kuna siku ambayo nitaumia kama nilivyoumia sasa hivi. Mama, naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nimeyatenda na kuyafanya. Mama, nashukuru. Nashukuru sana kwa kuweza kunisamehe mama. Sikujua kama ungenisamehe. Najua nakutesa, lakini naomba unisamehe.
Binti yangu, sina mtoto mwingine zaidi ya kwako wewe. Wewe ndo mtoto pekee ambaye niko naye. Namjali na kumpenda pia. Nataka ujisikie amani tena kupita maelezo. Kuanzia sasa hivi nitakuwa mama bora kwako, sio yule mama mpiga kelele tena. Binti, huna haja ya kuchanganyikiwa na kupoteza akili. Haya magonjwa yapo. Wewe ni binti mrembo, kwa nini unachanganyikiwa kiasi hiki? Wako watu wengi ambao wameishi na magonjwa ambayo wewe umepata, tena kwa muda mrefu, wakajenga familia, wakawa na familia zao nzuri tena zenye afya. Sasa niambie, ni kitu gani kinachokufanya uchanganyikiwe namna hii? Mimi nitakusaidia hatua kwa hatua.
Tamaa ya pesa dokta. Tamaa ya pesa ndio ilionifikisha hapa. Gift nilikuwa msichana mzuri. Dokta, wewe ukionyeshwa Gift nilivyokuwa na Gift wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sielewi maisha yangu yanaendaje dokta. Huu ugonjwa niliopata sielewi ni nani ambaye atanisaidia. Mimi ni mama, mimi ni baba. Mimi ndo mtu pekee ambaye naweza kupambana na kusimama katika maisha yangu. Hakuna mtu yoyote anayenisaidia dokta. Ndio maana unaniona hapa nimechanganyikiwa.
Hebu ujikubali. Kubali hichi ulichokuwa nacho sasa hivi. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukibadilisha kwa sasa, lakini unaweza kubadilisha mtazamo wako na ukabadilisha maisha yako. Najua ni ngumu kwa sababu kwa sasa hivi inabidi uishi kwa dawa na pia inabidi uwe makini sana, lakini natambua kwamba utaweza na kila kitu kitakuwa sawa kwako.
Sio rahisi daktari. Daktari, mimi ni msichana mrembo, msichana ambaye maisha yangu yamejawa na vitu vingi, yananitegemea mimi ili niweze kuweka kila kitu sawa. Sasa hivi nakaa chini daktari, siwezi kufanya chochote kutokana na kile ambacho nilichokuja kukijua. Labda ningeachana na yule mwanaume, haya yote asingenikuta, lakini tamaa ya pesa. Mama, kumbe kwa kina Blessing kuzuri. Sasa alikuwa anakaa hapa anafanya nini? Kwa sababu kama na baba yake, baba yake ana maisha mazuri, sio mtu wa udambu udambu tu kwamba ameokoteka huko, ni mtu ambaye amejipata vizuri, wana nyumba nzuri.
Alichokuwa anang'ang'ania hapa ni kitu gani? Au alikuwa na mahusiano kweli na Derrick? Na au alikuwa na ndoto kwamba Derrick anaweza kumfanya akawa mke wake? Derrick bado mdogo, anahitaji kuilea familia yake, na ndo kwanza tu amepata kazi.
Hebu acha hayo maneno yako, sitaki kuyasikia tena. Angela, huwezi kukaa kimya ni mpaka kila wakati uweze kumzungumzia Blessing, kana kwamba huyo Blessing anapoteza muda wake kuweza kukuzungumzia wewe. Humtaki Blessing, ni sawa, mimi nakuelewa wivu uliokuwa nao, lakini hakuonekana kama mtoto ambaye ni mbaya kama ulivyokuwa wewe, au hakuonekana hata kama mtoto mwenye maisha mabaya. Hutaki kufanya kazi, unategemea tu hela za kaka yako.
Unajua mama, kuna kitu kimoja ambacho ulikuwa ukielewi. Mimi kwa sasa hivi wala sina ugomvi na mtu. Blessing ameshaondoka hapa nyumbani. Mimi niko na furaha kwa sababu Derrick sasa hivi hata ukizungumza naye anazungumza vizuri. Kipindi kile alikuwa msikilizi mtu yoyote zaidi ya huyo mwanamke tu. Na mimi kiukweli Derrick ni kakaangu ambaye nimepata naye shida. Tumeteseka. Amekuja kupata kazi tu hivi, yani mtu aje aingie katikati hivyo. Hapana mama, isingekuwa vizuri.
Hivi nikuulize Angela, wewe ni lini unapanga kuhusiana na maisha yako? Manake umekaa hapa kumzungumzia kaka yako kila wakati. Unajua kaka yako ameshakuwa mtu mzima, anaweza kuamua kuondoka hapa nyumbani na akatuacha mimi na wewe, alafu nini kitakachoendelea? Hata kulipia tu umeme ni changamoto. Ni kitu gani kingine ambacho unaweza kukifanya? Angela, tafadhali naomba utafute kitu cha kufanya.
Yaani mama, sijui ukoje. Hapa tunazungumzia mambo mengine na wewe tayari umeshaweka mambo mengine.